Ni katika semina maalum ambao ya kuwajengea uwezo walimu wa somo la hisabati hapa nchini, hoja ya viboko na ukali wa walimu wa hisabati unaibuka katika kuboresha zaidi ufaulu ulioongezeka.
Ufaulu ulikuwa umekaa kwa muda mrefu kuwa asilimia 20, lakini mwaka jana na matokeo yaliyotangazwa mwaka huu Januari, ufaulu umeongezeka, umetoka 20 kwenda 25 kwa hasa O level. Tuna zaidi ya miaka 15 ufaulu wetu ulikuwa ni wastani asilimia 20, 19, 20. Ni vyema pia huwa tunakumbushana walimu wa hisabati, tupunguze ukali, tuache na viboko. Ukimchapa mtoto anakuwa anaogopa. Kuna mwanafunzi mmoja alisema kwamba mimi naogopa sababu nikienda napigwa, mimi naona kila siku napigwa, si bora niache shule, siwezi sasa.
Tunahitaji hesabu kama walivyoimba vijana kwenye vitendo vyote. Kwa hiyo tunaomba walimu tujue kwamba sio hesabu tu, ila hesabu inayoenda kwenye uchumi sasa hivi, kwa sababu tunahitaji baadaye. Sasa hivi ni kitu cha kawaida, mtu ana degree lakini pia anaingia VETA.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambao ndio wadhamini wa mafunzo haya, wanaeleza dhima ya mapinduzi ya kidigitali katika somo hili hapa nchini.
Kama Mamlaka ya Mawasiliano tumeendelea kuhamasisha uanzishaji wa vilabu vya kidijiti kuanzia shule za awali, kwamba tayari tumefikiwa na matumizi haya ya kidijiti. Vijana hata walio wadogo tayari wanajua kitu kwenye matumizi, nini kimefanyika, lakini pia kwenye ubunifu wa teknolojia hizo.
Wahusika wa mafunzo haya wanasema yanawasaidia wanaendana na mabadiliko ya teknolojia na kuondokana na zile mbinu za kale.
Katika mafunzo haya kuna mbinu mbalimbali ambazo tunazipata. Sasa zile mbinu tunazichukua, tunazipeleka mashuleni. Tukishazipeleka mashuleni zitaenda kutusaidia kurahisisha somo la hisabati kuwa rahisi zaidi.
Kama tunavyojua wanafunzi wana mambo mengi pia wanayafahamu. Je, wanatumiaje ile mitandao? Lakini kupitia hii semina na hizi platform ambazo nimezipata za digital platform za kimtandao zitanisaidia mimi kwenda kuwasaidia wanafunzi.
Lengo kuu la semina ni kuwajumuika wanahisabati kuanzia primary, sekondari na vyuo vikuu kushirikishana katika mada ambazo ni ngumu za hisabati, tuweze kusaidiana kuona kwamba ufaulu unaweza kuongezeka.